Saa ngapi sasa hivi? Twende tukalale bwana.
Hatujachoka.
Ah, twende ukalale. Twende. Wewe. Kwenda kulala asubuhi unaenda skuli hadi
Siendi shule mimi.
Wife, subiri kwanza, kuna kipindi tunakifuatilia hapa mpenzi wangu.
Kipindi gani? Huyu atafuatilia nini huyu? Eh?
Mwanangu.
Hata hivyo muda umeenda, asubuhi anaenda skuli, nafikiri inakuaje? Mwacha akapumzike basi.
Nisikilize kwanza mke wangu. Ni kweli wife unachoongea, lakini kuna kipindi tunakiangalia. Alafu isitoshe si unajua mwanangu, yani muda mwingi nakuwa kazini, kwa hiyo huwa sishindi na mwanangu.
Hata kama si kwa muda huu.
Hajachoka huyu.
Mimi sijachoka.
Bwana ngoja tukalale. Twende ukalale.
Wait, wife.
Alafu naye anadeka ili na babake angalia, hebu twende ukalale. Hebu twende.
Siende class.
Wife, subiria ndani ya muda mchache tu tunafika. Tutamalizia tu sasa hivi.
Bana, muda umeenda sasa hivi.
Kweli wife.
Mbona peke yangu?
Naomba tu usubirie tu kwa muda mfupi tu.
Haya basi msichelewe sana, maana muda umeshaenda.
Okay.
Huyu asubuhi inabidi aende skuli. Nafikiri itakuwaje?
Basi sio muda mrefu nakuja.
Haya. Babako anaondoka, tutaona utamdekea nani hivyo.
Ukinipiga na kuchoma sindano.
Tunasubiria mpaka wakati utapofika. Sawa mwanangu? Sawa. Winnie. Winnie.
Oh. Ah, bado hujalala.
Hivi haya maisha yanaendelea ndani Winnie, yataendelea mpaka lini?
Oh. Ah, maisha gani? Mimi sikuelewi.
Umeniacha barazani, nipo na mtoto. Nimeona kiumbe cha ajabu sana. Na kwa nini hali inatokea humu ndani? Tumekimbia kule sisi kama vichaa Winnie.
Mzimu.
Yaani wakati mwingine natoka ndani, nikienda chooni nakuta kama vitu, yani sieleweki, yani akili kama haijakaa vizuri. Kwa nini Winnie inakuwa hivi? Winnie.
Mi hakuna ninachokijua kuhusu mambo ya mizimu. Eh? Mi sijui habari ya mizimu. Halafu mi siamini katika imani hizo. Mume wangu, nikwambie mara ngapi sielewi kitu. Eh? Mbona nishaongea sijui mwenzenu, mimi sijui. Kwa unaamini mambo ya kishirikina?
Winnie nisikilize. Mimi nipo safari na kutumia wewe pesa. Wewe ndio ulionunua huu uwanja. Wewe ndio uliojenga nyumba, unajua nini kinachoendelea hapa Winnie?
Sasa unavyoongea hivyo kama unanilaumu. Mimi sielewi unanilaumu kitu gani? Pia angalia katika speech zako unasema kuwa hapa tumenunua. Hii sehemu sio kusema mimi nimerisi kwa babangu ama ni uwanja tu wa familia tukaamua kujenga. Tumenunua kwa watu. Na kabla ya sisi kujenga tulikuta gofu hapa kiwanja hivi. Kwa hiyo inawezekana watu walihama kwa ajili ya mambo.
Winnie bwana, usiwe na maneno mengi bwana.
Listen. Nisikilize.
Hayo maneno yako hata kusaidia chochote Winnie. Hebu nieleze kama unajua chochote bwana.
Si unaniuliza nini nikujibu? Si ndio hivyo ama nikae kimya? Ndio nakwambia inawezekana wenyewe hapo waliamua kuuza kwa ajili ya mambo hivyo ya mauzauza. Eh? Na kama anatokea, kwani nakutokea peke yako? Mbona mimi sijawahi kuona?
Winnie nisikilize.
Siku zote niko hapa.
Mimi mara zote muda mwingine natoka humu chumbani napita hapa kwenye corridor naenda barazani, nakutana na vitu vya ajabu. Wakati mwingine naona pumzi inaniishia, yani sielewi Winnie. Sina furaha mimi toka nimetoka huko safari Winnie.
Katika kila unachokifanya mweke Mungu mbele. Acha kuamini fikra potofu, usimkaribishe shetani. Mweke Mungu mbele. Hayo ni majaribu. Mimi sielewi chochote kuhusu mizimu.
Winnie, hiki nilichokiona leo.
Na kwetu si hatujafunzwa kujua habari za mizimu.
Kiukweli Winnie, akili yangu imefikia mwisho wa kutafuta.
Hebu acha hizo habari, njoo pumzike. Njoo tulale. Unajua umenishtua. Umenishtua sana kiukweli. Okay, njoo tupumzike basi.
Usingizi wenyewe umeshakata bwana.
Ngoja. Ngoja.
Awali vile hujui kama unaenda shule. Good luck. Good luck. Amka uende shule.
Shule.
Wewe usiniletee ujinga, unajua na mimi nachelewa mazoezi. Hebu inuka nenda.
Ah, mimi siendi shule, mimi mama baba anaonyesha picha wala ficha. Mimi kila siku ile mtu anatokea na ananiambia mimi baba kama nataka unijue nani umwambie mama yako akakuonyesha picha. Kwa hiyo mimi sitaki mimi baba ananionyesha picha. Yeah.
Unajua usiniletee ujinga wewe. Hizi habari hata hazihusiani na shule. Hebu twende shule. Hebu.
Ah, siendi shule, mimi siendi shule hapa.
Nitakuchapa ujue. Alafu unanivimbia hivyo eh. Hebu twende.
Ah, mimi siendi shule.
Twende. Twende. Wewe.
Ah, siendi shule.
Yaani wewe mtoto wewe, si yaani mkiwa wanne si itakuwaje? Yaani wewe peke yako. Goody. Good luck. Hey, kumbe popo. Baba. Baba amepiga simu, tunaenda sehemu nzuri kutembea, umesikia? Twende ukavae babangu tuondoke, umesikia?
Ah, mimi siendi.
Kwa nini sasa?
Mimi mpaka unaonyesha picha ulioficha. Wewe kama unataka niambia baba anitafutie.
Good luck. Mtoto vipi? Umetumwa?
Sijatumwa.
Yaani, ndio kama nilivyokuambia yule mtoto anaongea hatari. Na kibaya zaidi angalia anaongea wapi. Niko na wageni. Kuna baba yake popote pale muda wote anaongea. Sasa nimehofia haya mambo yasije yakanitokea puani. Nimesema nikimbie kwanza mara moja. Maana kidogo mama yule anaipiga kinanda usiku ni nani? Mama nataka kuona picha picha picha, umeficha picha gani? Nataka picha mama. Sasa najiuliza huyo mtu itakuwa inamtokea na kama anamtokea kwa nini aongee na yule mtoto au kwa nini amtokee yule mtoto? Mimi nicho kilichonileta hapa, naomba unisaidie. Hivyo hapo babake amepiga simu kuwa anakuja, tunatoka mara moja. Sasa naona kwa kimbelembele cha yule mtoto. Hapana, naomba nisaidie kwa hilo.
Kwa hiyo una hakika hujafanya kitu chochote kile tofauti?
Ulichoniagiza ndicho nilichokifanya. Sijakiuka hata kitu kimoja.
Unajua yule mtu anataka nini? Anataka uongee ukweli. Kwani yaani umwambie yule mtoto ukweli?
Kwa hiyo ndo babake. He, sasa nitakuwa nimeharibu kila kitu. Sasa mimi ninachoomba mama nisaidie niweze kuliweka vizuri hili.
Sasa kuna dawa nitakupa. Nipe kwa dawa ile nyeupe. Hii dawa utamwekea kwenye chakula, sawa? Tunachokitaka hapa ili tumzibe mtoto yule mdomo. Umeelewa? Kwa sasa hataongea.
Kwa hiyo hataongea kwa baba yake ama hataongea kivipi?
Kwa sasa hataongea kabisa.
Haongei kabisa.
Na hata kuwa na kumbukumbu za aina yoyote ile.
Hapana. Hapana, labda ungenitafutia tu njia nyingine.
Babake anaweza kaondoka lini?
Babake yupo, hatachukua muda sana, yupo hivyo.
Basi usijali kwa hilo. Yaani babake akishaondoka tuna ndani pakikaa sawa. Utakuja tutamweka, ataongea vizuri kabisa. Hii hapa mami utamwekea kwenye nini? Kwenye chakula.
Kwa hiyo haiwezi kumletea madhara.
Haitamletea athari yoyote ile. Zaidi ya hilo tu, kwa sasa hataongea lolote.
Nashukuru basi, asante. Sasa mimi naomba tu niwacheni, maana nimekuja nimeendesha gari kama sina akili nzuri kwa ajili tu ya kuweza kuwahi huko. Isije akafika nyumbani afu asinikute akawa mengine. Kweli.
Pata mashine.
Haya, asante.
Usisahau kwenye chakula mama.
Haya, asante.
Haki yangu mimi imetupwa gizani, Amani yangu mimi imetupwa shimoni. Nani anitoe ukweli ujulikane? Amini nateseka, damu yangu nazulumiwa. Haki iko wapi? Amani imetoweka, machungu moyoni.
Good luck. Good luck. Njoo mwanangu. Njoo baba, kuangalia chakula kitamu hapa kwa babu. Kapende. Utanamu anakula tu na kijiko. Na kijiko. Kwa ajili ya nyama ina kwanza. Chakula kizuri cha babangu. Kitamu. Maji yako ya kunywa haya hapa. Unapenda mboga ya majani. Sina maharage vile unataka. Kula hapa, ukafanya homework, ulale. Umesikia?